Leo tumepata neema ya kujifunza jambo na nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo kwenye Love Life Academy. Leo tunaenda kuangalia tabia au nidhamu 9 za watu watakaotafutwa na pesa usiku na mchana bila kujua. Safari yako ya maisha, unaweza kutafutwa pesa, unaweza kuwa mhanga wa kuandamwa na pesa, lakini pia unaweza kutoka kwenye dimbwi la umaskini na kuanza kumiliki na kuzidishwa na kuongezeka. Sasa watu walioongezeka leo wakabadili historia za maisha yao, kuna kanuni, kuna siri za mafanikio. Siri ya kwanza ni watu wanaozalisha. Ukiona hapa duniani ni mtu ambaye hauzalishi, kuna possibility ya kufa maskini. Nikiwa na maana gani? Kuna watu wengi leo wanazaliwa, wanasoma, wanapata ajira, wanalipa bills, alafu wanakuja kuishi na kufa. Sasa system hiyo ya maisha ni system ambayo haionyeshi system yoyote ya kuzalisha pesa yako. Sasa pesa ina kasumba ya kupotea isipokuwa kwenye mikono ambayo inazalisha. Sasa lazima ujifunze kwamba hata kama una ajira, ile ajira isiwe ni system ya maisha yako ya kudumu. Ni kwa sababu gani? Huwezi ukamrithisha mtoto wako ajira, lakini pia huwezi ukasema kwamba upate ajira ya kudumu, kwa sababu maisha yako kadiri unavyosonga mbele unachoka, unaisha ubora, na mwisho wa mwisho utakuta unakosa soko. Sasa ukishakosa soko, baadaye utakuwa huna thamani ya kuzalisha na mwisho wa mwisho utatelekezwa. Lakini safari yako ukianza kuwekeza, ukianza kuzalisha, ukianza kuweka mipango ya uzalishaji wa fedha yako, baadaye utaweza kustafu ukiwa hata mdogo na ukaweza kufanya mambo makubwa. Lakini kitu cha pili, pesa inahitaji tabia ya uwekezaji. Uwekezaji wa fedha zako kuna possibility kubwa ya kukuletea matokeo. Unapojifunza kuwekeza pesa yako, unajifunza kuzidisha fedha yako. Unapojifunza kuwekeza pesa yako, unajifunza pesa yako izae zaidi na zaidi. Lakini kitu cha tatu ni utafiti na ubunifu. Tabia ya utafiti, tabia ya ubunifu ni kitu ambacho kitakusaidia. Kupitia utafiti unapata elimu, kupitia utafiti unapata maarifa. Kwa sababu gani? Hosea 4:6 inasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa unachojua kwamba lazima utafiti biashara, utafiti wazo, utafiti malengo, utafiti future yako, lakini utafiti wewe ni nani, ulikuja kufanya nini, na unahitaji ukiondoka duniani uwe ni mtu ambaye umeacha nini duniani. Sasa bila kujigundua wewe ni nani, hautoweza kuwa kile unachokitaka. Unaweza kuwa na mawazo ya kufanya mambo, lakini kama hujagundua wewe una kipawa gani, una nguvu gani, una mamlaka gani, una uwezo gani, ina maana utaishi kama mtu wa kawaida. Kwa utafiti huo na ubunifu, kwanza utakufanya wewe ujigundue, lakini utakufanya ujue una kipawa gani, na utakufanya ujue ufanye nini ili uwe mtu mkuu duniani. Lakini kitu cha nne unachotakiwa au nidhamu ya nne ambayo unatakiwa usikose ili pesa ipige magoti usiku na mchana mbele yako, lazima uwe ni mtu mwenye maono na ndoto. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kusoma kile kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapoajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Inawezekana kuna ndoto unaota, au inawezekana kuna maono uko nayo. Hivyo vyote ni ishara ya neema ya Mungu ya kutaka kukuvusha, kukupeleka mbali. Sasa lazima pia tujue huwa kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya shetani, kuna maono ya Mungu na maono yako binafsi. Maono ya Mungu ni yale maono ambayo ukiwa nayo yanalenga kuwatengenezea watu faida na kuwaondolea hasara, yani kutatua matatizo ya watu. Lakini maono ya shetani ni yale ambayo yanalenga kuwaongezea watu matatizo na kuwaondolea watu furaha. Nikiwa na maana gani? Unatengeneza labda madawa ya kutoa mimba, unatengeneza pombe, unatengeneza silaha na sigara. Hayo yote ni maono ya shetani ya kutaka kuwateketeza wanadamu. Lakini pia ndoto, kuna ndoto za aina tofauti tofauti. Lazima ujue kuna ndoto ambayo inaonesha adui anayetaka kukuangusha, Kuna ndoto inayoonyesha wewe ulizaliwa kuwa nani duniani. Lakini pia kuna ndoto inayoonyesha Mungu akikubariki na kwamba utakachokifanya kitaleta matokeo. Hayo yote maarifa yapo kwenye kitabu changu cha Ndoto Tafsiri Zake na namna ya kuweza kutafsiri ndoto zako na kuwa na maono makubwa duniani. Sasa ukitafuta kitabu hicho utaweza kuona mambo makubwa ya siri ambayo yatakufanya nyota na mtu mkuu kirahisi sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, kuna malengo, yani tunasema ni life mission statement. Lazima kwenye maisha uwe unajua wewe kuna vitu vinaongoza maisha yako. Inaweza iwe ni sentence moja ambayo imeshikilia maisha yako yote, kwamba wewe uliumbika kufanya nini, utafanya nini na unataka kuja kuondoka uache nini. Hiyo statement ni statement ambayo lazima uitengeneze kwenye maisha. Ujue kwa mfano, hapa mimi nimekuja kuwaelimisha watu, kuwafundisha watu, kuwafungua watu, ili kusudi waweje, ili wajitambue, wajigundue, na ili iweje, ili waishi maisha ya ndoto zao, ili watimize makusudi yao, ili watimize malengo yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe sasa unajua umeitwa kwenye nini. Kila mwanadamu amepewa kipawa chake. Kila mwanadamu ni tofauti kabisa. Wewe ni mzuri kwenye biashara, huyu ni mzuri kwenye uimbaji, huyu ni mzuri kwenye uchoraji, huyu ni mzuri kwenye mambo tofauti tofauti. Sasa unapogundua wewe una nini, ina maana utaweza kufanya mambo makubwa. Lakini kitu cha sita ni wazo sahihi. Rafiki yangu, lazima ujue pesa inahitaji watu wenye tabia ya kuwa na mawazo sahihi ya kibiashara. Watu kwa sababu ya mawazo yao ya kibiashara leo wamekuwa watu wakuu. Wengine kwa sababu ya mawazo yao yasiyo sahihi leo wamekuwa maskini na kufilisika. Chukulia mfano mabilionea wakubwa, wakina Bill Gates, wakina Jack Ma, wakina wale ni Buffett, wakina Jack, wakina Mark Zuckerberg. Ni watu ambao walikuwa na mawazo, mawazo yao leo yamewafanya mabilionea. Mungu alikuwa na wazo la kumtengeneza mwanadamu na mwanadamu au aina gani. Kwa hiyo hayo yote ni mawazo. Mungu alikuwa na mawazo ya kutengeneza dunia iweje, usiku uweje, mchana uweje, na alitamka ikawa. Kwa wazo huwa ni neno linalotamkwa kwenye fikra ya mtu. Sasa lile neno linageuka, au wazo linageuka neno, neno linageuka kitu kinachokuwa visible, kinachoonekana. Lakini kitu cha saba ni tabia. Tabia unazokuwa nazo njema ambazo ni kuweka akiba, kupanga budget, kuishi maisha ya kutopenda starehe na kutoruhusu madeni kuwa ni mwangaza wa maisha yako. Hiyo itakufanya uwe mtu aliyefanikiwa. Lakini cha nane ni kuweza kutawala madeni. Watu waliofanikiwa ni wale watu wanaojua mahesabu ya kucheza na madeni. Unajua kwamba nimekopa fedha fulani, nitaiwekeza sehemu fulani, nitapata faida gani, au nitafanyaje nipambane ili kulipa deni fulani ili nisije nikaongezewa riba ambayo itaniletea hasara na changamoto. Kwa hiyo kuna masomo mengi ambayo utaweza kuyapata ukitutafuta. Tutaweza kukujulisha na kukufundisha namna ya kuweza kumaliza madeni kirahisi na kuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Lakini cha mwisho kabisa, tisa, ni uadilifu wa kimungu kwenye maisha. Pesa inahitaji watu wenye tabia ya uadilifu wa kimungu. Pesa inahitaji Mungu awe ni nyota na taa ya maisha yako. Pesa inahitaji watu wanaomwabudu Mungu na kumwamini ili pesa ipige magoti. Kumbuka, pesa ni kazi ya mikono ya Mungu. Pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Kusoma kwenye kitabu cha Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na Mungu pia anakuambia kwenye Isaya 45:3 kwamba atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lazima tufikie hatua tujue Yesu mwenyewe alipozaliwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, watu wa mataifa mamajusi walimletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Ni mtoto mdogo lakini pesa inamwandama. Inamwandama kwa sababu gani? Ana Mungu ndani yake. Hebu angalia Petro, Yakobo, Yohana na wanafunzi walivua samaki usiku kucha hawapati kitu. Lakini waliposikiliza neno la Yesu, walipompata Mungu ndani yao, samaki wakaanza kuandama, utajiri ukaanza kuandama hadi wakawaita majirani ili wawasaidie. Na wewe kwenye maisha hapa unaweza kutumia njia ya supernatural kupata fedha au natural Kupata fedha. Inategemea wewe umejituni vipi, au unaweza uchanganye mbinu zote na uweze kuandama, kwa sababu watu wasio na nguvu isiyoonekana hapa duniani kumiliki pesa ikakaa ni kazi, kwa sababu watu wanaolenga kukuibia pesa yako kwa njia ya ajabu ni wengi kuliko watu wanaotaka kukufanikisha. Sasa ukijua siri hiyo, utakuwa tayari kujua mbinu ya siri ya kuweza kulinda pesa. Njia ya siri ya kulinda pesa ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayekupa utajiri, heshima na amani. Lakini ukitumia kafara, ukifanya vitu vingine, ina maana kuna possibility utapata pesa, lakini maisha yako yatakosa amani na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Leo tafuta mbinu, jua tabia, jua nidhamu ambazo zitakufanya uwe tajiri mkubwa na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.